رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Usikum ya mashara al-ikhwani, alaykum bi ta'ati ad-dayani, iyyakum an tuhmilu awqatakum fatandamu yawman ala ma fatakum. Faman tafutu sa'atu min umrihi takun alayhi hasratan fi kabrihi, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukaendelea kuelezea kuhusu moyo ama kuelezea mambo yenye kufanya moyo kufa. Moja ambalo lenye kuua moyo ni kathratu tamanni, ni kufanya wingi wa kutamani. Kutamani hapa wanazuoni wameelezea, sio kwamba kutamani mambo ya kheri, ni kutamani mambo ya shari. Na kutamani, kila mtu hutamani, kila mtu anakutamani. Kuna watu hutamani wakiwa katika umri wao wa utu uzima wawe katika hali gani. Utaona mtoto mwenyewe anapokuwa yuwasoma huulizwa, sasa wewe watamani kuwa nani? Ule mtoto akasema mimi natamani kuwa ni daktari, kuwa ni pilot, kuwa ni hivi. Yaani mtoto mwenyewe hutamani. Na kutamani kwingi kwa kitu ambacho hakifai ama kwa mambo mabaya ndo huua moyo. Ndo mwangalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akitamani. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, lau kana li mithla Uhud dhahaba la fa'altu kadha wa kadha wa kadha, lau ingelikuwa nao mimi mlima wa Uhud wa dhahabu, mfano mlima wa Uhud wa dhahabu, ningefanya kadha na kadha na kadha. Ni kwamba ningetoa sadaka, nikasaidia maskini. Yani akasema kwamba lau ningepata mlima wa dhahabu kama jabali la Uhud ningefanya kadha wa kadha wa kadha. Kwa hivyo Mtume mwenyewe alitamani. Ndo hata wakati alipokuwa na Jabir akamwambia Jabir, lau jaa malu bahraini la fa'altu kadha wa kadha wa kadha, lau ingekuja mali ya Bahraini leo ningefanya kitu kadha wa kadha wa kadha. Kwa hivyo Mtume mwenyewe alitamani, lakini kutamani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sivyo tunavyotamani mimi na wewe. Sasa utaona sisi hutamani, tuko radhi. Utasikia mtu akwambia kwamba yuko radhi niwe jibwa la uzunguni kuliko kwa binadamu wa Afrika. Ambaye yuko radhi awe mbwa uzunguni, lakini kwa binadamu Afrika hataki, yuko radhi awe mbwa wa kule. Sisi ndio tunavyotamani. Mambo yetu ya kutamani utaona hata yanaingiliana akili. Na mtu anapotamani ndo kile kitu hukitaja sana. Wewe ukatamani kumuona Mtume utamtaja sana. Wewe ukatamani kwenda haji utataja sana. Wewe ukatamani kwenda Dubai utataja sana. Wewe ukatamani gari utalitaja sana. Kwa hivyo kile unachokitamani ndo utakitaja sana. Na huku kufanya wingi wa kutamani ndo huua moyo. Kwa hivyo ukiwa mwingi wa kutamani ndo ule moyo wako hufa. Na kile unapofanya wingi wa kutamani ndo pale mpaka hukupelekea wewe ukawa hasidi. Hasidi haezi kuwa mwenye kuhusudu mpaka kwanza aanze kutamani. Ndio maana ukaambiwa hasidi yako ni ule aliokuwa karibu yako. Kwa ajili aliokuwa karibu ndio wajua wewe wafanikiwa vipi, na yeye yatamani afanikiwe lakini hafiki, ndio maana akawa yuwakuhusudu. Angalia mfano mdogo wa watu walivyokuwa wakitamani. Mmoja limkuta rafiki yake yuwapita na gari. Kupita na gari, amuuliza, wewe gari umeipata wapi hii?
Yule rafiki yake akamwambia, hii gari nimepatiwa na ndugu yangu. Yule bwana akamwambia, natamani lau ningelikuwa na moyo kama ndugu yako na mimi wa kutoa. Hii ndo namna ya kuzungumza, hii ndo namna ya kutamani. So mimi na wewe lau ingelikuwa tumeuliza na tukajibiwa kwamba ndugu yangu ndo amenipatia, ungesikia na mimi Mwenyezi Mungu anipatie ndugu, anipatie kama wewe ulivyopatiwa, ama natamani na mimi nipatiwe na ndugu yangu. Lakini yeye atamani moyo kama wa ndugu yake yule sahibu wake, na yeye atoe, na yeye atoe gari. Kwa hivyo kutamani ndio yenye kupelekea mpaka ukawa hasidi. Kutamani ndio kupelekea mpaka hulali. Kuna watu imekuwa hawalali kwa ajili ya kutamani. Yeye akiketi mawazo yake yeye hufikiria mambo ambayo hawezi hata kuyafikia. Wewe utaketi utawaza mambo ambayo hata huwezi kuyafikia. Ndio utaona kuna watu hata ini Lailatul Qadri inapopita, badala aombe maghfira, badala aombe pepo, badala aombe asamehewe madhambi yake, badala aombe aepushiwe na moto, badala aombe mambo ya kheri, utaona mtu huomba mambo ambayo hayaingiliani hata akilini. Mtu ataketi ataomba mambo ya duniani. Wewe Lailatul Qadri umekesha, umeswali, kumbe ulikuwa wataka mambo ya duniani. Kwa hivyo kutamani ni moja ambapo kwa uwa moyo kufanya wingi wa kutamani, na lazima tujikinge na kutamani vitu ambavyo havina msingi kwetu sisi. Utatamani kuwa player, hayo ukishakuwa player umekuwa nani? Wewe utatamani kuwa mwimbaji, hayo ukishakuwa mwimbaji utakuwa nani? Kwa hivyo kutamani, tamani mambo ya kheri. Tamani mimi ni Mwenyezi Mungu anijalie nihifadhi Qur'ani, natamani na mimi nihifadhi Qur'ani, natamani na mimi niende haji, natamani na mimi niamke kuswali usiku. Huku ndo kutamani. Natamani hii Ramadhani haitoisha mpaka na mimi nitahitimisha mswahafu. Lakini wewe natamani sasa hii ndo nishamaliza mambo yangu ya Idi, niwe sina tena stress. Nani alokuambia mambo ya Idi ni stress? Hakuna stress, ni wewe ndo wajitia stress mwenyewe. Lakini utaona matamani yetu ndo hayo. Sisi matamani yetu ni haya haya duniani, hatuna matamani ya akhera. Kwa hivyo tumuomba Mwenyezi Mungu atutakabalie somo zetu, atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wallahu wa rasuluhu a'lam.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.